Msiba wa mzee wa Mjegeje, na hapa tumekutana na kakake ambaye alikuwa akimuuguza tangia akiwa na anaumwa. Kiongozi, pole na msiba.
Asante sana.
Habari yako?
Salama.
Singependa labda kufahamu kwa mtu pana kutazama sasa hivi hapa, wewe ni nani yake na mzee wa Mjegeje?
Kwa sababu mimi ilikuwa ni meneja yake, ya meneja yake ambao tulikuwa tunapambana kwenye hali hapa na pale, tulikuwa tunatafuta ugali, ushanielewa. Mzee mimi nilijuana naye kuanzia 2008, 2008, 2009, tuka 2009 10 tukatoa mwaka huu, kwa sababu mimi nienda na Skana kwenda kushoot kule nyimbo ya darasa. Ya tuenda kule kushuti, tukafika kweli, mimi nikamuona mzee make walikuwa wanamuona mzee mwendazimu, mzee nini, walikuwa wanaambia huyu sio mwendazimu, sio kichaa, kwa sababu jinsi full style yake alikuwa anaishi, alikuwa anaishi beach boy, alikuwa anaishi beach, ushanielewa? Kwa sababu mimi binadamu, kwa sababu naelewa nini maana cha kufanya, kabla basi tutengeneze gurudumu tuweze kufanya nini, tuweze kusurvive gurudumu letu. Basi ndo nikamfungulia mitandao ya kijamii. Walikuwa na mitandao mingi, ila Mjegeje TZ ndio imezidi kufahamika zaidi. Ya, kwa hiyo watu walikuwa wanatumia kazi zake kupitia yeye mgongo wake, watu wanapost kupitia yeye mgongo wake. Lakini alipoenda Mombasa amerudi, hali yake kidogo ikaanza kuchange. Yeah, ilikuwa ni mwaka jana pia.
Mwaka jana.
Yeah, ilikuwa mwezi wa 9 wa 10.
Tulikuwa mwezi wa ngapi?
Yeah, ilikuwa mwaka jana mwezi wa 9 au wa 10. Yeah, ilikuwa. Sasa baada hapo akanambia, mimi nikajua labda unajua labda uzee, labda nini, unajua. Alafu vitu vingine labda mwili wake umechacha. Hivyo alikuwa anaumwa, alikuwa anajisikia vibaya, sometimes anakunywa Panadol anakuwa sawa. Then anachangamka, mimi niko sawa, mimi niko strong. Mara mwisho alienda kwenye show ya Nandy.
Kidimbwi.
Kidimbwi ali. Mimi nilimwambia usiende, wewe unaumwa afu jisikii sawa. Akanambia sawa, mimi siendi, kwa kunizidisha mimi tu meneja, ushanielewa, kuniridhisha. Ila nilivyotoka mimi nikamwambia naenda madukani kuonana na mtu, then akanikimbia. Ushaona, akaenda mwenyewe. Sasa nakuja kuona posters yupo kwa Nandy tena. Nikamwambia sasa kwa nini umeenda kwa Nandy? Mbona hata bila kuniambia? Oh, sijui nini na nini na nini. Basi hivyo mimi binadamu nikaamua ni flash. Si unajua nika flash nikachana.
Kuna vitu vingi ambavyo vinatajwa kwamba ndio chanzo na sababu. Kwa sababu wewe ni mtu wake ambaye karibu umekuwa naye kwa muda mrefu, kufanya naye kazi hasa. Sababu ni nini hasa?
Sababu vili pombe kali, viungo vyote vimefeli, vyote tumboni vimefeli, ini bandama limefeli, na pia alikuwa hana damu, damu ndogo, ushanielewa? Yeah, kwa hiyo hivyo vitu vya ndani vyote vilikuwa vimeharibika.
Kuna msaada wote ambao watu labda mjaribu kuwaomba waweze kumsaidia, kwa sababu tunafahamu alikuwa ni mtu maarufu pia, wasanii pia na baadhi ya watu wake wa karibu na nini. Nimeona pia kuna video clip ambayo alipost akiomba msaada. Vipi hasa kuna huo msaada ambao ulipatikana baada ya yeye kufanya ile video kwa sababu alikuwa anaomba msaada?
Bwana brother, litalokukuta ndo la kwako wewe, ushanielewa? Kwa sababu pale kipindi una thamani, kipindi pale una thamani mzima, lakini upo kitandani. Kwa hiyo yani hapo lizoni hamna chochote cha kufanya. Ila tulijaribu tukuchoka, tulijaribu kuwacheki ndugu wa Bagamoyo, wamemkataa bwana, si hatuhusiki naye huyo, kama vipi njoeni mumlete huku mumtupe. Tukasema atatupwa vipi wakati huduma zote ziko hospitali, ziko huku Dar es Salaam. Sasa ukisema tutupe inakuwepo sasa huko unaenda anakufa, ushanielewa. Mwisho juzi akaniambia kishindo chijana, akaniambia naumwa mwanangu thabiti. Kaambia sawa najua, ila ngoja tupambanie tupate nini hela tuweze kwenda hospitali.
Ilitumia kiasi gani?
Ilikuwa ni kama 500,000 kufanyiwa vitu vyote. Ya kufanya vitu vyote kwa kama 500,000 ili aweze kuwa mzee sawa. Ila mimi nilipambana na mamangu, mama Kipwasa alipambana, tukaweza kupambania kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Jana mimi mwisho jana ni tulivyokuwa tumemhangaikia mpaka mida saa 3 narudi Sinza, then naenda kumchukua. Nikamwambia basi baba naenda kuchukulia uji chakula. Alafu yeye alikuwa na hamu ya ndizi na soda Pepsi.
Ila akanambia chochote kinachotokea wewe ndo wa kuhusika, wewe ndo utabidi uongee na huyu ndugu yangu mmoja ili uweze kuwasiliana naye niweze kuzikwa sehemu nzuri salama kabisa. Ya ndo
Kwa maana alikwambia kwamba hawezi kupona
aliniambia nakufa, ni kauli yake ya mwisho, aliniambia nakufa, nakufa mwanangu, kwa sababu nikamwambia wewe ufi, bado nakuhitaji na bado still bado tuna mambo mengi ya kufanya. Ushanielewa? Ananiambia nakufa. Nikamwambia ufi, hapo namnywesha uji. Ilikuwa ni saa sita, saa sita inaelekea saa saba kasoro usiku ilikuwa, ushanielewa?
usiku.
Hata yuko dini pia kwamba nakufa. Yani hivyo, yani mambo yalikuwa ni mengi. Yeah.
Vipi sasa kuhusu ndugu zake labda kusogea kwenye huduma na nini hivyo hospitali na
Ndugu zake walikaa pembeni, ndio wachoona amekufa, mtu amekuja kumng'ang'ania. Ndugu zake wanasema kwamba sababu, wanasema kwamba statement kwamba ilikuwa wa Bagamoyo walikuwa hawana mawasiliano mazuri na familia ya kule. Kwa familia mbili zina uvutano wa hapa na pale. Huku wanamuita mjomba, kule Bagamoyo upande wa mamake. Ushanielewa? Kwa na kaka zake na pia na wajomba zake pia. Ushanielewa? Lakini still kwamba akitokaga anakuja Temeke, anafikia hapa, then anakuja kwangu Sinza. Kabla nimetoka Temeke maduka mawili hapo, nitakupeleka. Mimi ndo nafika kwenye hii nyumba ni leo pia. Tangu mzee ameniambia nitakupeleka kwenye nani maduka mawili Temeke, mimi ndo nafika leo hapa.
marehemu mwenyewe alisemaje?
Marehemu alisema kwamba asizikwe Bagamoyo. Wewe ndo unajua, mimi ndo najua kwamba wapi nitamzika. Kwa sababu Bagamoyo hakutaki kabisa, na akasema huyo haya kakaangu asihusike na msiba wangu.
Lakini Bagamoyo hakutaka.
Kama alo nikataa basi akae na maisha yake. Nikamwambia hamna. Alitaka kuniambia leta niandike usia. Ila mimi mwenyewe tu movement zile nikasahau, sikuweza kumpa karatasi kuandika usia. Ila sikujua baba alikuwa anataka kuandika nini, sikujua baba pia naye anataka kusema nini. Ushanielewa?
Marehemu kufa akiwa na miaka mingapi sasa?
Marehemu kunifahamu mimi. Marehemu
Kwa maana mzee wa Mjegeje alikuwa na miaka mingapi sasa mpaka anapoteza uhai wake?
alikuwa na miaka 56.
56.
Yeah, 56.
Alikuwa na familia kwa maana watoto na
Alikuwa na mtoto mmoja, mke aliachana naye. Mke aliachana naye, ila alikuwa ana mtoto mmoja anaitwa Shifa. Yuko Arusha, na pia nimewasiliana naye, yuko njiani naishi.
yeye anakuja eh?
Yeah, anakuja.
Wasanii vipi hasa kwenye mchango hasa? Nataka nizungumze hapo nione, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anajuana na watu wengi, anafahamika na watu wengi pia, kioo cha jamii pia. Umeniambia pia alienda kwenye show ya Nandy. Vipi malipo hasa labda kwenye kumchangia pia, kwa sababu alikuwa anaumwa? Nimeona pia kuna video clip ambayo alikuwa akiomba msaada pia. Ushirikiano ulikuwa vipi hasa kwa wasanii wenzake?
Kwa wasanii wenzake ushirikiano ulikuwa sio mzuri, unajua mpaka kufika hatua angekuwa na ushirikiano mzuri basi ange survive, unajua, lakini mahusiano yalikuwa hamna. Yani fanya kazi nikutumie uende na maisha yako. Ushanielewa? Yeah, yani ndio iko hivyo. Fanya kazi nikutumie, nenda na maisha yako. Ushanielewa? Wasanii ni watu wa kuwajaza watu. Sisi wenyewe tumeishi nao, ndugu zetu tunawajua pia. Kwa hiyo maana tunawakaushia, tunawavungia tu. Ila tuwajaribu kuwa respond, tuambia kwamba kuna hiki na hiki na hiki, lakini walidharau. Wa kwanza Konde Boy alidharau pia na management yake pia walidharau, kwa sababu huyu ni mzee kafanya vitu vingi, ushanielewa? Na kila nyimbo ya Konde Boy anacheza huyu mzee, kwa sababu ni mtu ambaye anamfeel Konde Boy. Ushanielewa? Sasa Rajabu asiwe na roho ya kukunja. Sisi binadamu, Rajabu anatakiwa na roho ya kukunjua. Yaani angekuwa kweli binadamu angenicheki. Oh, mechi vipi? Inakuwaje? 1 2 3. Ushanielewa? Lakini sio kama tufanye kazi yeye apate faida then maisha yake yaende. Hatuwezi kufika hivyo.
Labda kuwa na taarifa Harmonize.
Harmonize taarifa ipo na tulimtumia Dayo mwenyewe alikuwa taarifa nayo. Dayo nilikuwa na chat naye, hizi hapa message zake Instagram ya mzee, nilikuwa na chat naye, mzee anasumbuliwa na nini? Mzee anasumbuliwa na nini?
Maana kutuma message kabisa.
Yaani Dayo tu kwa mimi nilikuwa na chat nayo. Dayo ni mtu fulani ambaye yani ni perfect sana, kwa sababu ni mtu ambaye yani ni mtu ambaye huyu hapa Dayo ni mtu ambaye umeona account ya mzee hapa. Huyu hapa Dayo. Umeona? Dayo, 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 Dayo. Harmonize huyu hapa huyu. Sawa, si mtu ambaye kazisoma, ka respond. Sawa. Dayo, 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 wapi Dayo, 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 Dayo.
Dayo, ngoja nimsearch hapa. Dayo ni mtu fulani ambaye
Mlikuwa mna chat naye kabisa.
ya Dayo ni chat naye kabisa. Dayo huyu hapa.
Ase pole mzee wangu, acha nitulie nione.
Sema huyu hapa tulikuwa tunachat naye. Umeona, sasa pole mzee wangu, acha nitulie nione. Nakumbuka ndo yuko kwenye show. Yuko mchakato wa show. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Dayo taarifa zimemfikia, alikuwa na moyo kutusaidia sisi. Yeah.
Mlijaribu kuwasiliana labda na uongozi mwingine, baadhi ya viongozi wengine wa Konde Gang labda, sababu hata ambao alikuwa akiwa support sana kwenye kazi yake.
Tuliwatage Konde Gang. Tuliwatage Konde Gang kama Konde Gang, tukamtage bosi wake pia, tukamtage hadi Jembe ni Jembe. Kwa sababu haya tuwafikishie taarifa kwa desturi gani. Kama taarifa hizo tunapostia, tunafanya nini? Tutaambia tena, tunaambia bwana mzee yuko hivi, makaratasi tunaonyesha mzee yuko hivi. Si hatuna haja kwamba eti mzee, haya tukisema mzee tumchulie itatusaidia nini? Haiwezi kutusaidia kitu. Haya ni maisha.